Serikali imeshauriwa kutengeneza sheria itakayozielekeza halmashauri nchini kutenga angalau 1% ya mapato ya ndani kwa ajili ya afua zinazojihusisha na masuala ya jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yamebainishwa wakati wa kongamano la wadau wa asasi za kiraia kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Tanga na ngazi ya kata la kujadili mkakati wa kuimarisha uwezo wa kitaifa wa kukabiliana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kutambua jinsia kama kipengele muhimu.
Katika kongamano hilo mambo mbalimbali yamezungumzwa ikiwemo yaliyojiri kwenye mkutano mkubwa wa kimataifa wa mazingira ambao umefanyika Dubai, lakini pia swala la ushirikishwaji wa jinsia kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tumetoka COP28 na tumeona mataifa mbalimbali yakipiga kelele kukosekana kwa rasilimali fedha. Lakini mimi niseme kwamba Waswahili wana msemo kwamba kifaacho mtu ni chake. Kwa nini serikali isitengeneze sheria itakayoonyesha au itakayoelekeza halmashauri zetu kutenga angalau 1% ya mapato ya ndani ili tuweze kuleta katika basket fund ya kusapoti hizi afua zinazohusiana na masuala ya jinsia na mabadiliko ya tabia nchi? Huo ndio wito wangu.
Shughuli zetu ama afua zetu kwenye eneo la jinsia, gender. Kwa hiyo hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaleta pia zinasababisha pia ukatili hasa kwa haya makundi ambayo nilikuwa nayataja hapa, makundi ya wanawake hususani wanawake na vijana na pia watu wenye changamoto za ulemavu.
Tuchukue muda wa kuelewesha mapema ili jambo hili siwakute wamama na kupata shida. Na mama anapotafuta kuni sasa kwenda mbali na kujificha, ndio wanakuta na majanga. Watoto nyumbani wanapata shida na wenyewe huko maporini mama wanaweza wakabakwa, watoto wanaweza wakalawitiwa na kubakwa majumbani.
Lakini sisi kama taasisi ya TEA tumejikita moja kwa moja katika swala zima la upandaji miti ya matunda ambao tulishauanza toka tarehe mwezi wa 7 tarehe 15 tulizindua kampeni ya upandaji miti ya matunda shule by shule. Hiyo yote ni katika kusapoti serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Licha ya kufanya kongamano hilo, lakini wadau hao pia wametembea mtaani kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira.
Gesi kisha kujaza mtungi ni 55,000. Jamani, uwezo huo kwa Mtanzania sisi tunao? Hatuwezi kutumia, na hili mnalotuhamasisha halitatimia kutokana na gesi ni ghali sana.
Ni wadau hao wakizungumzia mikakati mbalimbali ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mariam Shedafa, Azam News.